Kwa hiyo neno la Mungu litasomwa kama Biblia kwamba nitawapa uwezo, mtavaa, it's okay. Na tayari amekupa, lakini kuna presence truth. The present is truth ni kujua, ni kujulishwa na Roho wa Mungu kwamba huyu nayeongea naye ana matatizo kwenye kibofu cha mkojo. That's the truth I want you to get. Hiyo ni future ambayo itakusaidia mfukuza mapepo kwenda. Lakini jambo la tatu nilitaka uwe na haki. Sasa haki nazo ziko mbili. Haki ya kwanza, uwe umeidhinishwa na Bwana kwamba wewe ni wa kwake na amekutenga kwa kazi hiyo. Sio unababia asubuhi kwa sababu umeamka kanisani mnaomba nyote na wewe unavunja na kubomoa mapepo, yatakuua wewe. Huna haki. Kila aliyeajiriwa kwenye ofisi yoyote ana barua ya mkataba wa kumwajiri, ndio unampa haki. Haki ya mimi nitaoperate kwenye nafasi hii, hiyo inaitwa haki ya kufanya kazi ile ya mapepo, ya kuongea kama hivi. Kama umeniuliza, na haki ya kukujibu kwa sababu umeuliza. Umeona? Sasa haki iwe hivyo, lakini pia uwe na haki kutoka kwa watu pia. Kuna maisha ya binafsi yakiwa na doa kidogo kwa wanadamu, ukakosa haki kwa watu, kuna uwezekano mkubwa wa watu kutokukuamini pale unapofanya vitu vyako. Haki inayokuwa authorized na binadamu na Mungu. Anasema mtoto yule akakuwa akimpendeza Mungu na wanadamu. Mchungaji yule anampendeza Mungu na anaowaombea. Hiyo inakupa haki ya kufanya kazi yako. Hata mapepo yaliwahi kutoa, mapepo yaliwahi kutoa ushahidi kwamba ninyi mnaotuhubiri mnataka kututoa kwa huyu mtu, mna haki gani? Mbona tukitizama ndani yetu tunaona tabia mbaya, sasa tunaona uchafu uchafu, kwa nini? Kwa hiyo uwe na haki, na haki hii nitaieleza tena huko mbele tutakapokuwa tunaendelea. Lakini pia kwenye Waefeso hiyo hiyo kuna kitu kingine kimetajwa kinaitwa uwe mtu wa Injili. Hii ndo nataka watu wote wajue kwamba hauruhusiwi kushiriki kwenye kufukuza mapepo kama si mtu wa kupeleka Injili. Na ngoja nieleze. Mpeleka Injili ni mtu aendaye kwenye field, kwenye eneo mapepo yalipo. Ukiwa ndani ya kanisa haupo kwenye kufukuza mapepo. Na ndio maana kufukuzia mapepo kanisani ibadani ni kosa. Ni kosa kubwa. Haruhusiwi. Nitakuja kueleza kwa nini ni kosa. Kwa sababu kufukuza mapepo katikati ya ibada ni tatizo. Tengeni muda mwafukuzie mbali. Na Israeli walikuwa na mpango mzuri sana. Wakimwandaa yule mbuzi wa Azazeli, wanampeleka nje ya lango. Anatupwa kule na mzimu yake. Yaani nyote waumini wote wanaweka mikono kwenye kichwa cha yule mbuzi. Anamalizwa kwenye mwisho ule, anapelekwa nje ya nini? Ya lango. Lengo ni kwamba mapepo yasiendelee kuwepo katika kuta. Mumesoma vizuri kwenye kitabu cha Marko 5 na 6, wakati Yesu anavuka kwenda Ugerasini, akiwa anavuka kukatokea madhuruba, mapepo yakawa ni mengi, yanataka kuzuia kuendelea kwa yule ndugu yetu mwingine alikuwa amepagawa. Sasa wakati anamsumbua yale mapepo, Yesu, Biblia inasema yalipomwona Yesu akamwambia, usituondoe katika mipaka hii ya nchi. Yanataka aendelee kutawala katika hilo. Kututoa ndani ya mtu tumeridhia, lakini tunataka usituondoe hapa. Sasa Yesu alikutana na mapepo akipeleka injili wapi? Ugerasini. Wanafunzi wa Yesu kwenye Mathayo sura ya 12 na sura ya 10 unasoma habari wametoka kwenda kwenye field, kwenye maeneo watu waliko, kule kwenye shamba la shetani, kwenye nchi ya shetani, sio kanisani. Kanisani ni kwa Mungu, na ndio maana panaitwa kwenye nyumba ya Mungu. Tunategemea kwenye nyumba ya Mungu mapepo yasiwemo. Lakini tukishatoka tukaenda kwenye field kule, kwenye mikutano, kwenye kushuhudia nyumba kwa nyumba, huko ndo nakutana na madude haya. Sasa kule ndo naweza ukapambana nayo ukayatoa. Sasa tumekuta watu wanakuja kutoa mapepo kanisani. Kuna hatari sana kanisani kutoa mapepo, na ndio maana ukitolea mapepo kanisani huwa yaondoki. Nafuatilia makanisani ndo kuna mapepo mengi. Unajua kwa nini? Unaondoa pepo kwa huyu dada, kwa mfano, samahani nikutumie mfano wewe, ana mapepo ya wizi. Ya nini? Ya wizi.
Na ukiyatoa ndani ya kanisa, kuna mtu hajakomaa, hana uwezo wa kujizuia, kuyazuia asimuingie, yanamuingia mwenzake. Kwa hiyo wiki hii utamwombea huyu, atadondoka, ataanguka chini, alafu wiki ijayo yule mwingine naye ataanguka, kwa sababu yalipohama hapa yaliingia hapa. So mapepo yanatakiwa yaondolewe nje ya kanisa, na ndio sababu kuondoa mapepo kanisani ni kukosea, ni kukosea. Na lazima watu wawe ni wainjili. Lakini hawa tumeketi kwenye kiti tangu asubuhi mpaka jioni, unakuja unapakwa tu mafuta mpwa mpwa, unaambia mapepo yametoka. Hapana. Hapana. Na ufuatilie, waliotolewa mapepo jana watatolewa kesho kutwa, kwa sababu hawajatoka bado. Na huyu aliyekuwa anafanya si mtu wa injili. Na nitakuja kueleza injili ni nini baadaye. Tuache ile ilivyoandikwa kwenye Warumi kwamba injili ni uwezo wa Mungu uletao badiliko kwanza, lakini nitakuja kueleza. Lakini sifa nyingine, lazima uwe na imani, uwe ni mtu mwenye imani. Injini inayoweza kukusaidia kuzuia mishale ya mwovu isikupate, imani. Sasa watu hawana imani, watu hawana imani, wanabweka tu, toka toka, wanabweka tu. Ila imani kabisa, na nikupe siri, imani inaleta kitu kipya katika mwili wa Kristo. Inaleta macho ya rohoni ya kuona, kwa sababu tunasema imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya yasiyoonekana. Kwa hiyo kwa sababu mapepo hayaonekani, unahitaji imani inayoyaona, inayoyaona, kwa sababu hakuna aliyeiona pepo. Hata mimi unayeniona sijaiona, hata wewe hujaiona, na ni Mungu tu na ni Yesu tu ndiye anayaona. Tunayaona tu kwa ulimwengu wa roho, kwa macho ya rohoni, lakini kwa mwili hapana. Sasa imani yako inakusaidia kuyaona, lakini inakusaidia kuzuia. Na Biblia imesema kwenye Waefeso, tutakuja kusoma, inasema ndiyo shield, ni ngao ya imani, ngao inayoziba mishale ya mwovu. Nitakuja kueleza baadaye kwa nini usifukuze mapepo huna haya nayo yataja. Lakini jambo la lingine, nataka uwe umeokoka, uwe na wokovu. Sasa kuna tofauti kuokoka na wokovu. Kuokoka ni kuondoka kwenye kundi la wanywa pombe, wajinga, waongo, wazinzi na kadhalika, na wasiomwamini Mungu. Ila wokovu ni ushirika binafsi wa mtu na Mungu. Umeona utofauti? Sasa watu wanasema tofauti. Wokovu ni kuna born again na saved, tofauti kidogo. Kwamba ukishaokoka kuna ushirika binafsi. Kuokoka ni kukubali tu, nampenda Yesu, nimeokoka. Lakini kuna wokovu, ile moyo wa mtu wenye kumuishi Mungu. Kama una wokovu, brother, usipigane. Tutasoma kwenye kile kitabu cha Waefeso baadaye. Lakini jambo lingine, uwe ni mtu wa kusoma neno la Mungu. Kama nilivyosema kwenye ile ya kwanza kwamba uwe na kweli, manake uwe ni msomaji wa Biblia kweli sana tu, sana, usome Biblia sana. Na jambo lingine ambalo nataka niliseme, uwe muombaji. Sasa katika kuomba lazima ufundishwe. Hili jambo ni hatari. Makanisani watu wanakurupushwa kuomba. Niliwahi kuwachekesha kama Yesu alikaa na wanafunzi wakashindwa kuomba. Wewe mchungaji uliyeanza huduma jana bila kuwa naye kujua, halafu nawaambia watu waombe wenyewe. Kila aliyekwisha jiunga kwenye mwili wa Kristo afundishwe njia nzuri ya kumwomba Mungu, asikurupuke. Sasa kwa nini nataka tujifunze hivi vitu vyote kwa pamoja? Ni kwa sababu kwamba kanisa linahitaji watu waliotrainiwa, wataalamu, yani wanaojua haya ni mapepo, haya ni magonjwa, huyu sio mapepo, ni hisia. Kuna magonjwa, kuna vitu vingine sio mapepo. Mtu mwingine ana stress. Unajua ugonjwa wa stress ni kama mapepo nayo. Sasa watu wanaamini stress ni mapepo. Kuna mtu ana mapepo. Nitakuja kueleza kwamba katika milango inayoleta mapepo kwa mtu ni kuumizwa. Yaani ukipewa mimba wewe halafu mtu akakuacha na mimba hiyo, mapepo kukuingia ni vyepesi kwa sababu unaishi kwenye tatizo. Na kila unayemuona na mapepo, ukifuatilia maisha yake, kuna kidonda, kuna majeruhi aliwahi pewa na mtu. Wengi wanapitia hapo, majeruhi yanayosababisha hivi. Sasa wafukuza mapepo wote lazima wawe na vitu hivi.
Kama huna sifa hizi, achana na nini? Na mapepo. Na ukiyajaribu, tutaeleza huko baadaye madhara ya kuvunja na kubomoa kwenye maombi kama hujakomaa na haupo kwenye kitengo cha kuvunja na kufanyaje na kubomoa. Kwa nini mimi nikiwa nahubiri na wakatazaga watu, acha kupiga kelele, mnamvunja shetani. Shetani anawazidi umri, anawazidi akili. Ninawachekeshaga ibadani hapa kwamba iwe fikiria kiumba aliyempa lifti Yesu akampeleka mlimani. Hivi kwako wewe cheusi mangara kama mimi vipi? Si wewe anakubeba tu nchwapo anakupeleka kule. Kwa lazima tupate watu professional wa huduma hii ya deliverance. Sio kila mmoja anafanya.
Aidha niulize swali kidogo juu ya vitu ambavyo umeweza kuvieleza. Je, hizi huduma za kufundisha mapepo kanisani, majini, mhubiri anasimama anaanza kuwafundisha washirika kwamba kuna majini aina fulani, kuna mapepo aina fulani, kuna mizimu inafanya kazi hivi, itakuwa ni sahihi sasa hii kwa kanisa kama si wote wanaohusika katika kupambana na nguvu za giza?
Sasa hilo swali umeniuliza swali gumu. Kwa sababu hakuna mchungaji wa Mungu anayehubiri habari za mapepo. Hata mimi siyajui. Hata mimi sihubiri habari za mapepo. Ukiniuliza kuna mapepo aina ngapi? Sijui. Kwa sababu mimi niliwahi kuambia, I have no business with Satan. I cannot talk his story. Sina biashara na shetani. Yani mimi injili ya shetani sijui. Naijua injili ya Yesu. Sasa ukikuta mchungaji anayafundisha, anayajua, anayaelezea mawili, yeye ni wakuzimu kwa kofia ya Kikristo. Ni vigumu. How can I know the business of someone? Yaani mimi nilijue duka la mtu ambaye sio langu? Hapana rafiki, tusiambiane uongo. Hakuna mchungaji aliyeitwa na Yesu mwenye ruksa ya kuhubiri taratibu za shetani, taratibu za chakula chake, anatokeaga saa ngapi, yeyote kwenye kanisa la Mungu anayehubiri hizo habari. Sawa? Nisikilize. Kuna siku hizi kuna makanisa yenye majina ya majini. Majina ya manini?
Majini.
Ya majini, ya majini mengi tu, mengi tu. Yameandikwa Deliverance Church, the what? The anointing, anasema upako wa tai,